Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, hapa niko na Fumau mshairi. Inaweza ikachukua muda gani kutunga shairi la kuelezea uzuri wa jezi hizi za Yanga mpya?
Sekunde tu. Subiri nikwambie.
Sababu zinajieleza sana.
Niseme kwamba Yanga tuna jezi bora, anayebisha ni nani? Uzi hauna harara, unakukaa mwilini. Utalipwa mshahara bila ya kwenda kazini. Nunua jezi ya Yanga ikuondoke mikosi.
Bwana, hiyo sitaki.
Itaondoka mikosi na utarudi mvuto. Jezi za Yanga ni nuksi, wa kuotea mbali moto. Ukienda kwenye harusi mvalishe na mtoto, usiende peke yako. Huo ndio uzi wa Yanga. Uzi ambao una madeni yanajilipa, yani alikudai anahisi ameshalipwa, ajua amelipwaje, lakini hela anayo.
Sema ile ya mshahara mimi sitaki kaka.
Serious kaka. Usiende kazini, mshahara unaingia. Niamini mimi kutokana na jezi yangu. Wewe vaa jezi Yanga shindana. Mimi sisivui kaka. Yaani kama nikibadilisha na vaa kijani, nikibadilisha kijani na vaa nyeusi. Wiki tatu mpaka siku ya wiki ngapi mpaka siku ya mwananchi?
Mpaka siku ya mwananchi. Sasa bwana, wapo wanaosema uzi kama unaendana na ule mwaka jana.
Wapo wanaosema unaendana ila uendani. Mimi kwangu hauendani. Hapa kuna 90, kuna ramani ya Afrika, kuna saini ya mtu mkubwa barani Afrika na Tanzania. Kwa hiyo mimi sioni kama kunaendana. Na kuna sehemu walisepa tarehe 8.
Bwana. Hebu onyesha hii.
Tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Makolo walisepa.
Walisepa.
Hii umeona hii, unaona hii nini?
Bwana, naona hapa walisepa, alafu huu kiatu hii.
Kiatu cha Mpanzu. Unyayo ndo wa mwisho Mpanzu.
Bwana, kiatu cha nani?
Yeye ndo aliongoza msafara kukimbia. Kwa hiyo ile hatua yake ya kwanza tu Yanga wakaikamata pap.
Bwana.
Kibisa kimbia.
Hapa tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Bwana, kwani walisepa ameweka kwenye jezi?
Kwa sababu ile mechi ibidi wafe goli nyingi sana zaidi ya mbili ambazo tukaja kucheza tukafunga mbili. Kwa hiyo kumbukumbu imebaki kwenye kiuno hapa.
Bwana, hiyo vizazi na vizazi watakuwa naiona.
Vizazi na wataimba na uzi na utunza vizuri kwa utondoti.
Bwana,
Bwana kwa mafane. Shukuru Mungu, naona umekuja kuchukua uzi wa kimataifa. Basi umefaulu, hawakuchukui, usijali hawakuchukui.
hawakuchukui.
Anaogopa, unajua watu kama hawa wanaogopa usije ukasema nimevaa jezi kama mama kunirekodi. Afu unajua mtu wenyewe watu wa mambo saluti hapa.
Bwana, nakaja na mwanae hapa.
Ndio nilichosema pale. Ukienda sehemu mvalishe na mtoto mwanao usimuache.
Na mwanao.
Ndio vitu kama hivi.
Bwana, kati ya uzi huu mweusi na wa kijani, upi kwako umekuwa uzi mkali zaidi?
Kijani, kijani. Kijani noma, njano noma.
Kwa nini?
Kwangu mimi best. Unajua kwenye kila kitu kina machaguzi, hata mwenyewe unakuwa na chaguzi yako ya kwanza. Mimi chaguzi yangu ya kwanza hii, ya pili kijani.
Bwana, tarehe 27 Simba wanazindua uzi wao.
Matambala usiseme. Wewe si unaona macho yako leo yana nuru. Ruto. Mwana Ruto wewe. Ruto.
Ruto?
Na.
Bwana, imetokea wapi tena hiyo Ruto?
Ruto. Ruto. Ruto katoka Kenya kaja kuchukua uzi wa Yanga.
Kenya.
Ruto.
Naam.
Naona anavaa jezi ya Yanga. Jezi ya Yanga nzuri.
Na nimehamia rasmi, yani baada ya timu ya Tanzania kufanya vizuri, nimekuja Tanzania huku nikaiona Yanga nakuta rangi zake zote za peponi. Kwa hiyo nabidi nimeamua kuhamia huku.
Sawa Ruto. Sawa Ruto, sawa Ruto.
Bwana, uzi wa kijani umesimama kaka.
Unyama. Viba emsu. Halo Ahmed. Sawa, Ahmed Ali.
Ase.
Ahmed nani?
Unataka jezi tatu?
Semaji.
Za njano, ya njano na kijani na nyeusi. Za njano mbili. Upo sehemu, asipo na watu, sipo na watu, nipo peke yangu hapa. Basa, nachukua Bolt na kusa. Hapo hapo. Nimeiona imeingia hela. Hapo anakuchukulia hapa Ahmed Ali.
Offside.
Bwana kafanya na muamala.
Sasa kama Ahmed tatu, kama Ahmed kakubali jezi wewe unapinga nani?
Tatu.
Kwenye tatu anachukua njano mbili.
Ahmed kaelewa uzi, wewe nani unapinga? Wewe Ahmed Ali, semaji wa Simba.
Ahmed Ali, semaji la Simba.
Kanipigia hapa brother, au nimpigie tena?
Sasa unatakaje uzi wakati hata 27 anatoa uzi wake?
Sika.
Yeye anafanya tu kazi. Kwani wewe kwa kizuri kipendi?
Uzi unazinduliwa na ubwabwa. Watu wataenda kula ubwabwa kule.
Yes. Sasa sijui wasanii nini?
Wameweka ubwabwa, wameweka wachekeshaji wale kina Ankozala, kina Mwanya, wameweka
Watu wanafuata kula na burudani sio jezi.
Zindua uzi watu wanunue, sio jezi.
wasanii. Zindua uzi watu wanunue, watu watafuata ubwabwa kule. Wewe umeona kuna mateja hapa.
Unajua ukishakuwa na jezi Yanga kuna mitoko fulani unakuwa inabidi utembee.
Bwana, kwani unasema Wanachozindua Simba ni matambala.
Matambala kwa sababu nishawazoea kawaida yao.
Ngoja nikuletee na mzee Mpili nimekuja naye.
Wangu.
Ngoja nikuletee.
Mamomo kibao.
Kawaida hiyo unayoisema kipindi hicho, saizi uzi wa kimataifa wamechukua wazalishaji wa kimataifa.
Hamna kitu kaka, subiri uone. Kidogo, yani ati kidogo walibamba kidogo. Subiri uone matambala.
Kidogo
Walibamba kwenye nini?
Ile ya nani?
Kiani kidogo kwa sababu wamekopi kutoka kwa Coast.
Season ulikubali eh?
Sijaikubali, nimesema kidogo walikopi kutoka kwa Coast.
Kidogo ndio umeikubali?
Sijaikubali, yani kidocho tu bana. Yani wewe sikupingi kiduchu tu.
Kwa hiyo
Angalau hiyo mitambala inayokuja hapo, Mungu wangu.
Sasa umeziona kaka, unasema mitambala.
Safisheni kamera zenu.
Kwa nini?
Siku hiyo wanazindua mitambala yao.
Tuko na kazi ya nani?
Na mimi nitaenda kununua tatu na kuwa nadekia pale kwenye malumalu yangu nyumbani. Nikufutia.
Bwana Fumau, wewe hujaoa, hii ukweni unavaa?
Kwa nini sivae?
Ukiwa unaenda kutoa mali.
Kaka, nimepita hapa, amepita mama mmoja na mwanae, mama ananing'ang'ania. Mwanangu huyu ndo anatufaa. Nikamwambia mama, hebu niache bwana. Nikamwambia mama niache. No, chukua mwanangu.
Hizo kamba sasa.
Kweli serious. Huu
Kwamba umevaa uzi nusu upate
ni muoe mwanae. Kwa hiyo nimebadilisha namba na bi mkubwa pale amenipigia basi na mkweli mwanae mtu. Akipata wanjano, naoa.
Kwa hiyo hii ukweni inaenda.
Hii unaenda kaka. Nishakwambia hii unalipwa mshahara bila kwenda kazini. Hii kopa. Iko kopa popote unapopajua. Huyo uliomkopa atalipwa tu kwa miujiza kutokana na hii jezi. Kumwona afande mpigi kibao akukamati. Muonyeshe jezi.
Bwana, tumalizie tena na ile shairi utupe watu wapate burudani zaidi.
Niseme tu Yanga tuna jezi bora, anayepinga ni nani? Uzi hauna harara unakukaa mwilini, utalipwa mshahara bila ya kwenda kazini. Njoo uvae jezi ya Yanga ikuondoke mikosi, inaondoka mikosi na unarudi mvuto. Jezi za Yanga ni nuksi, weka mbali na watoto. Ukienda kwenye harusi mvalishe na mtoto, usende peke yako. Asante.
Bwana, haina noma
Pamoja sana. Rekodi, rekodi.
Bwana mwendo wa Fumau huo. Watu na jezi zenu bwana.